Na mtazamaji wa Faida Online TV, kumekuwa na ongezeko la wakulima wa ufuta katika maeneo mbalimbali mkoani Mtwara, hata Lindi pia, tuseme hata kusini. Kwa sasa hivi unakuta wameingia sana huku, na hasa wakiwa wanavutiwa na bei zao. Bei ya ufuta inawafanya wakulima wengi waweze kuingia huku na kujikita kuweza kufanya kilimo hicho. Leo tumetembelea kwenye eneo la Mkuyu linalopatikana katikati ya kijiji cha Mkwajuni juu na Mkwajuni chini. Ni shambani hapa tumekuja kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mkulima huyu ambaye amelima kama ekari mbili hivi za ufuta, na hapa tumekuta akiwa shambani kabisa akiwa na uandaa ufuta huo.
Jina langu naitwa Hassan Isa maarufu Matumbaku, ni mkazi wa Mangu Pachanne. Na nimetembelea hapa Mikuyu kuja kulima zao la ufuta. Kwa hivyo nashukuru kwa hilo kwamba linaendelea vizuri na natarajia Mwenyezi Mungu akijalia kheri kwamba itakuwa napata mavuno tu mazuri. Na nimeandaa kilimo changu ni cha hekari 2, lakini ndani ya hekari 2 hizo naona kwamba Mungu akinijalia basi huenda na uwezekano na kupata kama kilo 700 kitu kama hicho. Na huduma ambayo nimeitumia haiwezi ikafanana na mazingira kama ya korosho. Korosho kwa kweli ni mtihani. Lakini kwa gharama ambazo nazitumia kwenye ufuta na mapato yake, yani afadhali nilime ufuta kuliko korosho.
Kwa nini korosho mnaikimbia?
Korosho ukweli bwana wanatufanya changamacho kabisa. Na hii tunafanyana sisi wenyewe kwa wenyewe. Ila korosho ukweli bado ina chati kabisa, lakini sasa ina watu kati sana. Sasa ufuta sijui kwamba itakuwa inaingilia vile vile au itakuwa bado watauogopa au vipi.
Kabla ya mwaka huu umeshawahi kulima ufuta?
Nimeshawahi kulima mwaka huu kama watatu au wanne.
Mafanikio unayoyapata?
Mafanikio ni mazuri sana tena sana.
Na hapa tumekuta baadhi ya vijana wakiwa wanaendelea na shughuli zao hapa. Hawa ni ndugu zako, wanao, pengine familia au ni wafanyakazi?
Hawa ni familia yangu tu, sio wafanyakazi kama nawalipa kama ibarua hakuna, ni familia yangu.
Ufuta ni kama almasi sasa tunaona watu wengi wanaenda kujikita maeneo ya Ruangwa huko kwenda kulima ufuta. Wewe kwa mfano hapa tunaona rundu kama hili, unalinda usiku ama inakuwaje?
Hapa mimi nalinda kama kawaida. Nisipolinda ukweli sipati kitu.
Okay.
Kwa hivyo hapa nalinda, nipo kabisa makini kwa kulinda, aidha mimi mwenyewe au aidha nampata mtu basi ananilindia hapa. Nisipofanya hivyo ukweli itakuwa mtihani.
Kuna taarifa nishawahi kupata kwamba ukipanda ufuta hutakiwi kutembea na mwanamke mwingine wa nje. Hivi ni kweli?
Hiyo ni kweli kabisa, na sio ufuta tu. Hata kama korosho hiyo unaiona hiyo ndio hivyo tena. Inabidi ufanye kazi mzito kabisa, alafu yani uheshimu kama mtoto mdogo.
I say.
So wewe basi useme kwamba basi huyu mwanangu fanya hivi mtoto, basi yani inabidi umuenzi kabisa kabisa kabisa. Yani zao lolote inabidi ulienzi.
Sawa, kwenye ufuta hapa tukibaki hapa, ikitokea ukafanya mapenzi na umepanda ufuta shambani, kinatokea nini?
Kinatokea nini wewe si unarudi tu basi miguu juu. Kuna nyingine tena kufanya?
Hamna kitu.
Hamna kitu hapo baba, sikwambii mtu hapo.
I say.
Haifai chochote kile.
Do.
Hilo ndo nakuambia kwa uhakika kabisa. Haina longolongo kabisa.
Kwa hiyo mzee wetu umevumilia muda gani?
Yani hadi nimepanda mpaka sasa hivi sijafanya lolote mpaka nivuni kwanza nijue nini nilichokipata.
Na kwa kawaida ufuta unachukua muda gani?
Unachukua kama muda wa miezi 4 hivi.
Do. Hiyo nataka moyo wa miezi 4.
Ni kawaida tu kwenye kutafuta.
Sema kweli.
Hiyo kwenye kutafuta ni kawaida tu.
Kwa hiyo mama nyumbani anakubaliana na hali.
Yaani bila tatizo kwa sababu si tumeamua kufanya hicho kitu.
Na kama yeye kitokea akafanya kule, utaona matokeo huko.
Utaona na nitaulizana na utajua kwamba hapa kuna sintofahamu imeingia hapa.
Okay.
Ila sasa nani atajitambulisha hapo hajui mwenzake nani aliyofanya.
Hajulikani. Kwa hiyo ni kama vile nimepeleka mtoto jandoni. Sawa. Tuje tuangalie swala zima la soko. Miaka hiyo pengine miaka mitatu miwili ambayo umeuza ufuta, na kwa mwaka huu ambao tunaingia sasa hivi. Unaonaje miaka hiyo na matarajio yako mwaka huu yapoje?
Yaani ninavyosema kwa zao la ufuta toka nimeanza kulima bado sijaona kwamba mabadiliko ya bei, bado naridhika na bei.
Okay.
Naridhika sana na bei.
Au kwa sababu hiyo ndo watu kati hawajaingilia kati.
Ndio hivyo tena, lakini itaingiliwa kwa Tanzania. Naamini kama lazima kutaingiliwa kati. Sasa
Una ushauri gani sasa kwa watu ambao wanahusika na masuala ya kilimo, tukiangalia hasa zao hili la ufuta?
Tupambane tu kulima. Lakini tutapoona kwamba wanatubabaisha basi tuachane nao tu.
Mbegu umepata wapi?
Mbegu kweli nilienda kilimo.
Naliendele.
Nikapata mbegu, nilienda nikapata mbegu bora tu. Bila tatizo.
Kongole kwa TARI Naliendele. Kwa hiyo mbegu ambayo amekupa ndio ambayo umeweza kupanda hapa.
Ndio nimepanda hapa.
Na haishambuliwi na wadudu.
Hamna. Yani wadudu hao unacheza tu na sumu.
Okay.
Unacheza tu na sumu, unapata sumu basi ukipuliza basi inakuwa haina tatizo.
Nikushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Faida Online TV, huyo ni mkulima wa ufuta anaitwa Mzee Matumbaku. Tumezungumza naye leo baada ya kukutana naye shambani kabisa. Si unajua sisi ni watu wa field eh? Kwa hiyo tuko field kama unavyoona. Kwa hiyo tumekuja hapa na tumezungumza naye akituambia kuhusiana swala zima la faida ambayo anaipata kupitia ufuta miaka hiyo miwili iliyopita na matarajio yake pengine mwaka huu yapoje. Panaitwa Mkuyu hapa tulipo. Ni katikati ya kijiji cha Mkwajuni juu na Mkwajuni chini kwenye kata ya Muungano, halmashauri ya wilaya ya Mtwara katika mkoa huu wa Mtwara. Lakini anasema mbegu ambayo anaitumia hapa ameichukua kutoka kwenye kituo cha utafiti wa kilimo TARI Naliendele, na anasema ni mbegu bora ambayo inanufaisha kila anapopanda. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.